Simba Fans TV, 90 dakika zimetamatika za kiume kweli kweli. Ni mchezo ambao unangojiwa, mchezo mmoja tu dhidi ya Coastal Union. Leo ilikuwa ni mchezo dhidi ya Polisi Tanzania ambao tumewafunga goli 6-1. Leo Saido Ntibazonkiza alikuwa na shughuli yake pekee. Ilikuwa ni kazi moja tu, anepata yoyote niekee kwa Saido, nitembezee kwa Saido, ipitishe kwa Saido. Kuna mtu anatetemeka huko aliko, na tumwambie bado hatujamaliza. Wao wache wafanye mzaa, sisi tuko serious na kazi. Naitwa Hamis JR Mpemba mwenye majina yake Brazil. Hii ni Simba Fans TV, Michael Isaya nyuma ya kamera. Usiniache mpaka pale tamati. Niko na Big Simba Habibu mwenyewe, nakwenda kuzungumza naye machache. Nini ambacho wamefurahia siku ya leo? Nini ambacho Simba imewapa burudani siku ya leo? Huyu hapa Habib Big mwenyewe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Umepoa.
Nimepoa lakini kwamba sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Yes.
Kwa nini sio kinyonge?
Tupo na timu yetu, tumeanza pamoja, tutamaliza pamoja. Kwamba ndio maana uone hatuwezi kuacha timu yetu, hata kama ingekuwa mkoani tungejitahidi leo tungekuja, kwamba kuhakikisha kwamba tunamaliza pamoja. Namshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu leo imekuja kupambana, kwamba haijalishi tunacheza na nani. Bahati nzuri Simba katika raundi hii mechi zote za mwisho tumepangwa na watu ambao wanatia huruma. Tumemaliza na Ruvu Shooting, alikuwa anatia huruma, lakini hatujajali huruma yake, tukatekeleza wajibu wetu.
Ndio.
Tumekuja leo na Polisi, afu zote ni majeshi. Ruvu Shooting ni jeshi la JW, si JKT, mimi sijui, lakini leo niko na Polisi Tanzania. Wote ni timu ambazo walikuwa wanahitaji huruma yetu ili mradi wajiweke sehemu sahihi. Lakini kwamba Simba ni klabu kubwa, sina cheza mpira la Ulaya. Yaani sisi tunapokuwa katika ligi kwamba tunamaanisha hata kama hatuchukui ubingwa, lakini kwamba hatuna huruma, hatuna mipango na mtu. Namshukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wetu, kwa sababu kila mchezaji ambaye yuko Simba leo anatamani kuonyesha ambacho yuko nacho, ili mradi wapenzi na viongozi na wapenda soka duniani kwa ujumla waone yeye ana nini. Endapo itashindikana kutumikia Simba, basi kama kuna kazi sehemu yote ile aweze kufanya, lakini kama hivyo ili aweze kufanya kwamba wajue kwamba huyu mtu ana kitu gani. Ndio maana kwamba huwezi kuona kabisa kwamba Simba ikiwa kwenye mechi ya mwisho na mtu ambaye labda Simba hata kama, kwa sababu leo kama Simba tungeshinda matokeo yote hayabadilishi chochote katika msimamo kwa upande wetu, labda kwa Polisi kwamba sisi tukishinda goli zozote zile kwamba nafasi yetu ni ya pili, lakini Polisi ndio pengine labda angepata ushindi ingemsaidia katika msimamo.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi Simba tunaga itikadi hizo kwamba sisi hata kama ubingwa hatuchukui, lakini jukumu letu ni kushinda kila game. Na kama umeona game yote Simba hajashinda, basi jua ni ugumu wa mchezo. Lakini utakapokuja na utakapopokelewa, leo Simba imeshinda, tupo nafasi ya pili ile ile.
Mmeshinda, lakini kuna kitu ambacho pengine mlikuwa mnakifurahia uwanjani. Wakati tuko uwanjani kukanga chipsi kulikuwa kwingi. Saido Ntibazonkiza anaingia katika score sheet mara 5.
Antibiotic.
Wakati anashinda goli la 5 watu hawakuamini. Imesalia goli moja equalize na kuweza kumfikia Fiston Kalala Mayele.
Yes.
Mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union Mangush 15-16.
Yes.
Tuambie kwanza kufanya haya ambayo ameyafanya siku ya leo, tunampongezaje Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye kuna mtu alisema hata goli 5 atafikisha, lakini amenyamaza.
Sijajua game ya mwisho tunamaliza katika pichi gani kati ya Uhuru Stadium.
Uhuru.
Yes. Najua mechi ya mwisho lazima watu wote tumalize muda mmoja siku moja. Naamini katika uwanja wa Uhuru ni uwanja wetu wa nyumbani, Saido anaujua vizuri. Kwa hiyo nina imani kabisa ukizungumzia Saido Ntibazonkiza, unapenda kumuita antibiotic ya Godfather Boy.
Godfather wa Bujumbura.
Mimi sio yule, sio babu, huyo ni kibabu cha maajabu. Mimi niliongea tangu siku ya kwanza aliwapiga trick wale Tanzania Prison. Nikamwambia kumbe Saido sio babu, huyu ni kibabu cha maajabu. Watu wengi walikuwa hawajanielewa. Lakini niwaambie kabisa kwamba leo Saido ametujulisha kwamba yeye sio babu isipokuwa ni kibabu cha maajabu. Na ndio maana umeona leo Saido ameingia uwanjani na goli 10, ametoka ground akiwa na goli 15. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, na imani kubwa sana kwenye game yetu ya mwisho dhidi ya Coastal Union, kwa wachezaji wetu ambao tuko nao ndani ya Simba Sports Club katika raundi ya mwisho. Na imani Saido Ntibazonkiza namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuamshe akiwa yuko vema, amuamshe akiwa na afya njema kuja kuitumikia timu yetu ya Simba. Kwa tofauti ya goli moja dhidi ya mfungaji anaongoza Fiston Mayele, Mimi nina imani kwamba Saido ana faida kubwa sana na uwezo mkubwa sana wa yeye kuweza kufanya makubwa katika hatua ambayo kafikia. Maana katika siku ya leo Saido kupata goli 5 sio jambo rahisi. Leo Saido anamsogelea mfungaji bora kwa tofauti ya goli moja, alafu tuna game moja mbele. Alafu ukilinganisha Saido ni mtu ambaye ana assist nyingi sana katika msimu huu wa NBC Premier League 2022-2023. Kwa hiyo nina imani katika game ya mwisho Saido kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamsha vizuri, atamwamsha akiwa na afya njema, basi nina imani kuna makubwa yatatokea.
Bana Bigi, kabla sijamaliza, pembeni yangu hapa nimemwona Kisugu. Maybe naye atusalimie kwa neno moja.
Mimi namuita brother, yani more than brother, no than brother like Mr.
Brother.
Kisugu. Hakuna kama Mr. Kisugu. Yani upingwi, yani brother nakwambiaje?
Hakuna, no one like him.
Yani brother Kisugu. Mimi nakwambia katika Simba Sport. Yani brother Kisugu, mimi namuita ndo brother yangu nambari 1. Yani vitu vyake vyote pointi, na si tu kuwapa kwamba yani hao Utopolo si hawatuteteleshi kwa chochote kile.
Ndio.
Wafanye watakavyofanya, lakini sisi bado baba zao.
Bana Kisugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yeye ndio kila kitu ametuwezesha kuwepo hapa saizi usiku huu wa Isha, tunasema alhamdulillah.
Ndio. Naam, leo nataka unipe neno moja alafu tutamatishe. Afya yako sio nzuri. 16 kwa 15. Fiston Mayele na 16, Saido na 15. Lakini Saido huyu huyu anaongoza huku kwenye kupiga pasi yeye na Clatous Chota Chama. Neno moja tu, anakwenda kuwa MVP wa NBC Premier League ama kuna chochote kitapita?
Nasema haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha?
Mpaka ishe.
Tunasubiri mchezo wa mwisho.
Tunasubiri mchezo wa mwisho.
Hawaamini macho yao lakini.
Na hii ndio Simba Sports, club bora katika ubora barani Afrika. Na huku ndo kambako tunawaambia siku zote baadhi ya Watanzania, ukitaka kuona quality player wachezaji, njoo Simba Sports. Yule ndio Saido Ntibazonkiza.
Lakini mnajisikiaje kuingia katika rekodi ya kuwa timu pekee ulimwenguni kushinda magoli mengi ndani ya msimu mmoja, lakini mkisalia na mchezo mmoja mkononi?
Ni jambo jema, jambo jema, ni jambo ambalo linafurahisha sana, ni jambo ambalo linaleta faraja, na hii inamaanisha kile ambacho kila siku ambacho tunachokizungumza kinakwenda kutimia. Na naamini sitaki kuingilia kazi wanaochagua siku ya mastaa ambayo inafanyika tarehe 12 katika mji wa Tanga, maana yake Jumatatu ijayo.
Ndio.
Tena bahati nzuri haya mashindano kwa mara ya kwanza yanakwenda kufanyika katika viwanja au viunga vya chama vya mpira wa miguu Tanzania TFF.
Ndio.
Sitaki kuingilia kazi bodi ya ligi, lakini kwa takwimu zote, kwa namba zote za kimpira ambazo mimi katika akili yangu ninazofikiria na ndizo ambazo kama wao wanaweza kuzitumia, basi Saido anakwenda kuwa mchezaji bora MVP wa Tanzania. No doubt, no discussion katika hili.
Khalas. Wanasema alamsiki, nikutakia siku mwema.
Asante Sheikh.
Bwana, huyo alikuwa ni brother Kisugu, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, akitamatisha hivyo ya kwamba kama namba zitazungumza, Saido Ntibazonkiza, Godfather from Bujumbura, anaweza kuwa MVP, Most Valuable Player wa msimu huu 2022 2023. Michael Isaya nyuma kamera anaitwa Khamis. Kabla kutamatisha, nikukumbushe kwa wale wakazi wa Dodoma, fursa ni hii. Ingia pale katika mtandao wa kijamii, andika kabi_bricks kwa mahitaji mbalimbali akiwemo tofali, lakini pia akiwemo nondo, mabati, lakini pia paving blocks, lakini na mambo kadha wa kadha. Kama unahitaji kufanya ujenzi, umeenda zako site, unahitaji mahitaji, basi wacheki Kabi Bricks Group of Company Limited, hawana baya. Nikwambia kwamba utaenjoy na huduma zao ni nafuu, lakini kubwa zaidi, ukinunua bidhaa popote ulipo Dodoma utaletewa bure. Kutoka hapa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, naitwa Hamis kwa mara nyingine tena, nikutakia usiku mwema, alamsiki.